Ndugu wanahabari, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya imekamata jumla ya kilogramu 3,182 ya dawa za kulevya aina ya heroin na methamphetamine katika operesheni maalum iliyofanyika jijini Dar es Salaam na mkoa wa Iringa kati ya tarehe 5 hadi tarehe 23 Disemba 2023. Watu saba wamekamatwa kuhusika na dawa hizo ambapo wawili kati yao wana asili ya Asia. Kati ya hizi dawa zilizokamatwa, kilogramu zaidi ya 2800 zimekamatwa katika nyumba moja Kigamboni kwa hawa ambao wana asili ya Asia. Kiasi hiki cha dawa za kulevya kinajumuisha kilogramu 2180.29 za dawa aina ya methamphetamine na kilogramu 1001.71 aina ya heroin zilizokamatwa katika wilaya ya Kigamboni, Ubungo na Kinondoni jijini Dar es Salaam pamoja na wilaya ya Iringa mkoani Iringa. Ukamataji huu umehusisha kiasi kikubwa cha dawa za kulevya ambacho hakijawahi kukamatwa katika historia ya Tanzania tangu kuanza kwa shughuli za udhibiti wa dawa za kulevya. Hivyo, watuhumiwa waliokamatwa ni miongoni mwa mitandao mikubwa ya wauzaji wa dawa za kulevya inayofuatiliwa hapa nchini na duniani kwa ujumla. Hawa tuliowakamata ni mitandao mikubwa, ni wafanyabiashara wa dawa za kulevya wa kimataifa ambao wanafanya biashara na usafirishaji wa dawa za kulevya katika nchi mbalimbali duniani, na ndio hao tuliowakamata, na ndio hao ambao wawili kati yao wana asili ya Asia. Na hizi dawa wanazisafirisha kwa njia ya bahari na kuzisambaza katika maeneo mbalimbali katika nchi mbalimbali duniani, lakini nyingine ndizo zilizokamatiwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tumefanya operation hiyo kubwa na kufanyikiwa kukamata kiasi hicho kikubwa cha dawa za kulevya ambacho hakijawahi kutokea na hakijawahi kukamatwa katika historia ya Tanzania.